Kiumbe akatae ndipo tuadhibu. Man ihtada, hakika yule ambaye ataongoka, fa innama, si vinginevyo, yahtadi linafsihi, anaongoka kwa manufaa ya nafsi yake mwenyewe. Wa man dhalla, na atakayepotoka, fa innama, si vinginevyo, yadhillu, anapotoka, alaiha, kuiangamiza nafsi yake mwenyewe, hamkomoi mtu. Wala taziru, wala hatabeba, waziratu, mbebaji, wizra ukhra, mzigo wa mwingine. Ukifanya jambo unabeba mwenyewe, humbebeshi mtu. Wama kunna muadhibina, na hatutakuwa sisi wenye kuadhibu kiumbe, hata nabatha rasula, mpaka tupeleke mtume kwa kiumbe huyo, mjumbe. Anasema man ihtada ila al-imani, yoyote atakayeongoka kuifuata imani, fathawabu hidayatihi, basi malipo ya kuongoka kwake, lahu, ni kwa ajili yake mwenyewe. Wa man dhalla, na atakayepotoka, faikabu dhalalihi, basi adhabu ya upotovu wake, alaihi, ni juu yake mwenyewe. Wala tatahammalu nafsun, wala haitobeba nafsi yoyote, dhamba nafsin ukhra, dhambi ya nafsi ya mtu mwingine. Wama kunna muadhibina qauman, na sisi hatui wenye kuadhibu watu, hata nuqima alaihimul hujja, mpaka tuwasimamishie juu yao hoja, biirsali rusuli, kwa kuwapelekea mitume, ilaihim, kwao. Man ihtada, atakayeongoka, ila imani, katika kuifuata imani, fathawabu hidayatihi, basi malipo ya kuongoka kwake, lahu, ni kwa ajili yake mwenyewe, kwa faida yake. Wa man dhalla, na atakayepotoka, faikabu dhalalihi, adhabu ya upotovu wake, alaihi, itakuwa ni juu yake mwenyewe. Wala tatahammalu nafsun, wala tahtamilu nafsun, haitobeba nafsi yoyote, dhamba nafsin ukhra, dhambi ya mtu mwingine. Wama kunna muadhibina qauman, na hatutakuwa wenye kuadhibu watu, hata nuqima alaihim alhujja, mpaka tuwasimamishie hoja, biirsali rusuli ilaihim, kwa kuwapelekea mitume kwao. Allah subhanahu wa ta'ala, kama mtu hata kama atafanya uovu, madhal hajapelekewa hoja, hajapatikana mjumbe akenda kumwambia kwamba hichi kitu hakifai, hajui yeye, Allah hamuadhibu huyo mpaka apelekewe ujumbe umfike, akatae, ndipo Allah anamuhesabu kuwa ni mkorofi. Anasema wa idha aradna, tunapotaka sisi, annuhlika qarya, kukiangamiza kijiji, na kijiji hakiangamizwi. Qarya hii wanasema kuna ijazi bilhadhfi, kuna majazi iliyotumika kwa kuondoshwa neno, na hapo limeondoshwa neno ahala, sawa eh? Wanasema wa idha aradna an nuhlika qarya, ay wa idha aradna an nuhlika ahla qarya, tutakapotaka kuadhibu watu wa kijiji kwa sababu washafanya dhulma nyingi, basi amarna mutrafiha, tunawaamrisha wale waliopenda starehe katika mji huo, tunawaamrisha, tunawapelekea mjumbe akawaamrisha mema, fafasaku fiha, wakafanya uhuni, kuwafanyia uhuni hayo maamrisho. Hapo ndiyo fahaka alaiha alqaulu, inawathibitikia kauli ya kuadhibiwa. Fadammarnaha tadmira, basi tunakidamirisha kijiji hicho moja kwa moja kwa kukiangamiza. Wa idha aradna an nuhlika qaryatan, tunapotaka kukiangamiza kijiji, watu wa kijiji fulani kwa sababu ya maasi yao, basi hatuangamizi kama alivyosema hapa nyuma, isipokuwa amarna, tunapeleka mjumbe akaamrisha, tunaamrisha mutrafiha, kuwaamrisha wale mutrafiha, wale wapenda raha, wapenda anasa, tunawapa amri zetu kwamba watekeleze. Sasa fafasaku fiha, wakafanya ufasiki kwenye amri hizo, hapo ndiyo fahaka alaiha alqaulu, inathibitika kwao kauli ya kuadhibiwa. Fadammarnaha, basi tunakidamirisha tadmira, kwa kukiangamiza moja kwa moja. Wa idha aradna ihlaka qaryatin, Tunapotaka kukiangamiza kijiji, lidhulmiha, kwa sababu ya dhulma yake, amarna, basi huamrisha sisi, man, wale ambao abtaratuhum neema, zilizowapa batara neema, wale ambao wamepata batara kwa sababu ya neema, tunawaamrisha bitaa, kutii. Falam yamtathilu, basi wakawa hawafuati amri hiyo, bal asau, bali wanaasi, wa kharaju ani taa, na wanatoka kwenye taa. Hapo ndio fahaka alaihimul qawlu bil adhabi, inawathibitikia kauli ya kuadhibiwa, almustasilu, yenye kuwamaliza kabisa. Fahalaknahum, basi tunawaangamiza, hilaka istisali, uangamizaji wa kuwaondoa kabisa. Wa idha aradna ihlaka qaryatin, tunapotaka kukiangamiza kijiji, lidhulmiha, kwa sababu ya dhulma yake ifanyayo, amarna, basi huamrisha, man, wale ambao abtaratuhum, ambao imewapa batara neema zetu, tunawaamrisha bitaa, kufanya taa. Falam yamtathilu, basi wanakuwa hawafuati amri hizo, bal asau, bali wanaasi, wa akhraju ani taa, na nini neema zinawatoa wao katika taa ya Allah. Fahakka alaihimul qawlu, basi inawathibitikia kauli ya biladhabi, ya kuadhibiwa, almustasil, yenye kuwaondoa kabisa. Faahlaknahum, basi tunawaangamiza, hilaka istisali, uangamizaji wa kuwaondoa kabisa, yani wa kuwaua. Wa kam ahlakna, kwani kuna miji mingapi mingapi, wangapi tumewaangamiza, minal quruni, katika karne mbalimbali, min ba'di Nuhi, zilizokuja baada ya Nuhu, kina Salehe, kina Hudi, kaumu zao hizo tumeangamiza mingi tu. Wa kam ahlakna, wangapi na wangapi tumeangamiza, minal quruni, katika karne mbalimbali, min ba'di Nuhi, zilizokuja baada ya Nuhu. Wakafa birabbika, inatosha kwa Mola wako, bidhunubi ibadihi, kwa madhambi ya waja wake, khabira, kuwa ni mwenye habari, na pia basira, ni mwenye kuona. Wa kama ahlakna, wangapi tumewaangamiza, minal quruni, katika karne mbalimbali, min ba'di Nuhin, zilizokuja baada ya watu wa Nuhu. Wakafa birabbika, inatosha kwa Mola wako, bidhunubi ibadihi, kwa makosa ya waja wake, kuwa yeye ndiyo khabira, ana habari ya makosa yao, basira, na mwenye kuona, anaona kila kitu, hakuna kitu cha fichikana kwake. Wama akthara al-umama, anasema wengi ulioje wa nyumati almukadhaba au almukadhiba, zilizokadhibisha, allati ahlaknaha, ambazo tuliziangamiza, min ba'di Nuhin, baada ya Nuhu, mithlu Adin wa Thamud, mfano watu wa Adi na Thamuda. Wakafa birabbika ayuha rasul, inatosha kwa Mola wako ewe mtume, bidhunubi ibadihi, kwa madhambi ya waja wake, khabiran, kuwa yeye ni mwenye habari, basira, mwenye kuona. La yakhfa alaihi, hapafichikani kwake, minha, katika madhambi yao, shay'un, chochote. Wasayujazihim alaiha, na atakuja kuwalipa kwa madhambi hayo. Wama akthara al-umama, wengi ulioje wa nyumati, almukadhiba, zilizokadhibisha, allati ahlaknaha, ambazo tuliziangamiza, min ba'di Nuhin, baada ya Nuhu, mithlu Adin wa Thamuda, kama vile Adi na Thamud. Wakafa birabbika ayuha rasul, inatosha kwa Mola wako ewe mtume, bidhunubi ibadihi, kwa madhambi ya waja wake, khabiran, kuwa ni mwenye habari, basiran, mwenye kuona. La yakhfa alaihi, hapafichikani kwake, minha, katika madhambi hayo, shay'un, chochote. Wasayujazihim alaiha, na atakuja kuwalipa kwa madhambi hayo. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza kabisa, man ihtada bihadiyi alquran, yule ambaye man ihtada, atakayefuata bihadi alqurani, maelekezo ya Qurani, kana akmalu nnasi, huyo anakuwa ndiye mtu aliyekamilika, wa aqwamuhum, na ndiye aliyekuwa amenyooka zaidi, wa ahadahum, na ndiye aliyeongoka, fi jamii umurihi, katika mambo yake yote, basi atakuwa ni mwenye kuongokewa. Man ihtada, yule atakayeongoka au atakayefuata bihadiyi alqurani, akafuata ule uongozo au muongozo wa Qurani, Huyo kana akmalu nasi, ndiyo anakuwa mtu aliyekamilika. Wa aqwamahum, na ndiye ambaye anakuwa amesimama sawasawa. Wa hadahum, na ndiye ambaye atakuwa kaongoka kuliko wote. Fi jamii umurihi, katika mambo yake yote. Hiyo ni pale aliposema inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwamu wa yubashiru almu'minina alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran kabira. Lakini pili, atahdhiru min ad-da'wati ala nafsi. Aya pia zimekuja kuhadharisha min ad-da'wa, kwamba watu wasijiapize, wasiapize ala nafsi, kuziapiza nafsi zao wenyewe, wala auladi, na kuwapiza watoto wao, bishari, wasiapize kwa kuwaombea shari. Atahdhiru, aya zimekuja kuhadharisha min ad-da'wa, kutokujiapiza au kujiombea, ala nafsi, balaa kujiombea nafsi yake mtu, wal auladi, na watoto, bishari, kuwaombea shari. Hayo ni pale tuliposoma kwenye inasema wayad'u al-insanu bisharri du'aahu bil khairi ila akhiri al-aya. Lakini tatu, ikhtilafu al-laili wan nahar, kupishana usiku na mchana, biziyada wan naqsi, kwa kuzidi na kupungua, wa taaqibahuma, na kule kupishana kwake, wa dhau nahari, na ule mwangaza wa mchana, wa dhulmati llaili, na kiza cha usiku. Kullu dhalika, yote hayo dalilu, yanafahamisha ala wahdaniyati llahi, juu ya upweke wa Allah, wa wujudihi, na uwepo wake, wa kamali ilmihi wa qudratihi, na kuonyesha ukamilifu wa ujuzi wake na uweza wake. Ikhtilafu llaili wan nahar, kule kutofautiana usiku na mchana, biziyadati wa naksi, kwa kuzidi na kupungua. Kuna wakati usiku unazidi unapungua, kuna kipindi mchana unazidi usiku unapungua. Wataakubuhuma, na kule kupishana kwake, kuja huu ukaondoka ukaja usiku. Wa dhawi nahari, na ule mwangaza wa mchana, wa dhulumati llaili, na kile kiza cha usiku. Kullu dhalika, yote hayo, dalilun, ni dalili au yanafahamisha ala wahdaniyati llahi, juu ya upwekekaji wa Allah, wa wujudihi, na uwepo wake, wa kamali ilmihi wa qudratihi, na ukamilifu wa elimu yake na uweza wake. Hayo pale aliposema waj'alna al-laila wan-nahara ayataini famahawna ayata al-laili waj'alna ayata an-nahari, mpaka mwisho wa aya. Nne, taqarrara al-ayat mabda al-mas'uliyati shakhsiyya adlan min Allahi wa rahmatin biibadihi. Taqarrara al-ayati, zimekuja kuthibitisha aya mabda'u mas'uliyya, yani vyanzo au msingi wa kubeba jukumu mtu, shakhsia, kubeba jukumu binadamu. Hii imekuja kuwaonyeshea hivyo, kuwakariria, kuwathibitishia kwa sababu ya adlan min Allahi, uadilifu tu wa Allah, wa rahmatin biibadihi, na huruma zake kwa waja wake. Alikuwa siwabainishie, awaachie wenyewe mtihani, wafanye mtihani, wakifaulu wafaulu wenyewe, lakini anakuja kuwaekea wazi kila kitu. Nasema takarrara alayatu, zimekuja kuthibitisha aya mabda almasulia, yani mwanzo wa masuali na majukumu shakhsia ambayo mtu ataulizwa. Hii yote ni adla min Allahi wa rahmatin biibadihi, ni uadilifu wa Allah na huruma zake. Ndio Allah anakuja kuwakariria na kuwathibitishia kwamba kutakuwa na moja mbili tatu, pale aliposema kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unukihi, mpaka mwisho wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalkahu manshura. Man kana yuridu alajila, yoyote ambaye yuridu alajila, anataka kwa matendo yake kulipwa hapa duniani, ndio ajila. Dunia imeitwa ajila, na asili ya neno ajila ni gurudumu au tairi, iwe ya baskeli iwe ya gari ya pikipiki, ndiyo ajala inaitwa. Na imeitwa ajala kwa sababu ina tabia ya kuzunguruka kwa haraka, ndio tairi inaitwa ajala. Kwa hiyo dunia imeitwa ajala kwa sababu nayo ina tabia kama vile tairi au gurudumu linavyozunguruka, basi na dunia yazunguruka kwa haraka.
Hivi wewe na mimi ukipiga picha ni juzi tu ulikuwa na porini watega ndege na panda yako tupo, wewe wapiga ndege tena unaiandika kwenye kule yale manati yako, ushapata ndege wangapi, si ndio? Umekatakata, umeweka alama, ushapiga ndege wangapi? Tupo wewe ulikuwa mchafu, hufui nguo, viraka, watembea tu porini huko. Juzi tu ulikuwa mtoto ukifanya, sasa hivi waitwa babu, ushakuwa mtu mzima. Ukikaa kitako, ukitaka kunyanyuka kwanza unaanza kunyanyuka kwa shida shida. Kwa hiyo ni ajala. Dunia ni kitu ambacho kinatembea kwa spidi. Sasa Allah anasema man kana yuridu alajila, yule ambaye aliyekuwa kwa matendo yake mema afanyayo, yuridu alajila, anataka alipwe hapa duniani, ajalna lahu, sema tutamharakishia kumlipa yeye, fiha, kwenye dunia, ma nashau, kwa kile tukitakacho sisi, tena liman nuridu, kwa tumtakaye, si kama anavyotaka yeye, kwa tukitakacho sisi, tena kwa tunayemtaka. Halafu thumma ja'alna lahu jahannama, kisha tutakuja kumpatia moto wa jahannam, yaslaha, au uingie moto huo, madhmuman, hali ya kulaumiwa, madhuhura, katika hali ya kufukuzwa fukuzwa kila pahala. Maana yake ndio kushalipwa matendo yako duniani, kule huna kitu. Kama huna kitu, maana yake kule ni motoni. Peponi hauingii kama hauna nauli. Nauli ndio kushalipwa duniani. Man kana, yule aliyekuwa yuridu, anataka kwa matendo yake, alajila, kulipwa hapa duniani kwa haraka haraka, aljalna lahu, tutamkimbilizia kumpa yeye, fiha, kwenye dunia, maana shau, kwa kile tukitakacho, lakini liman nuridu, kwa tumtakaye. Thumma ja'alna lahu, kisha tutakuja kumpa yeye jahannama, moto wa jahannam, yaslaha, au uingie moto huo, madhmuman, hali ya kulaumiwa, talaumiwa na kila mmoja, madhura, katika hali ya kufukuzwa. Man kana yaksudu bil amali albirri, yule aliyekuwa anakusudia kwa matendo yake mema, alhayata dunia, akusudia maisha ya dunia, wala yu'min bil akhira, na akawa haamini akhira, wala yulqi laha bala, tena wala haingii kwenye fikra zake akhira, yataha na habari ya akhira. Basi ajalna lahu, tutamharakishia fiha, kumlipa duniani, ma nashauhu, kwa kile tukitakacho hicho, nahnu, tunachokitaka sisi, la ma yashauhu, si kama atakavyo yeye, huwa yeye, min naimin, katika neema, liman aradna, kwa yule tumtakaye, an naf'ala dhalika bihi, kufanya hivyo. Thumma ja'alna lahu jahannama, kisha tutakuja kumuingiza katika moto wa jahannam. Yadkhuluha yauma alqiyama, atauingia siku ya kiyama. Tena yuani harraha, atapambana na joto la moto huo, madhmuman, katika hali ya kulaumiwa, ala ikhtiyarihi dunia, atalaumiwa kwa kule kuchagua duniani, kwamba yeye kachagua kutaka malipo ya dunia, atalaumiwa kwa hiyo. Wa kufrihi bil akhira, na kule kuikataa kwake akhira, tena matruda min rahmatillah, hali ya kufukuzwa katika rehma za Allah. Man kana yaksudu bi amali albirri, yule aliyekuwa anakusudia kwa matendo mema, alhayata dunia, ategemea kupata maisha ya dunia, afanya kwa kupata duniani. Wala yu'min bil akhira, akawa haamini akhira. Wala yulqi laha balan, wala ikawa akhira la yulqi, haingii kabisa laha akhira hiyo bala kwenye fikra zake, hawazi kabisa akhira. Ndo ukimwambia ushaikwenda bwana, basi ajalna lahu, tutaharakisha kwake kumpa fiha, ndani ya dunia hii hii, ma nashauhu, kwa kile tukitakacho sisi katika hicho, nahnu sisi, la ma yashau, si kile anachotaka yeye, la maana ma yashauhu huwa, si kama atakavyo yeye. Tutampa min naimi, katika neema, utaneemeshwa hapa duniani. Liman aradna, kwa yule tuliyetaka, an naf'ala dhalika, kumfanyia hayo, bihi, kwake. Thumma ja'alna lahu jahannama, kisha tutakuja kumuingiza kwenye moto wa jahannam. Yadkhuluha yauma alqiyama, au uingie moto huo siku ya kiyama. Yuani harraha, apambane na joto lake, Madhmuman, hali ya kulaumiwa, ala ikhtiyarihi dunia, kwa kule kuchagua kwake dunia, wa kufrihi bil akhira, na kuikufuru kwake akhira, matrudan, hali ya kufukuzwa, min rahmatillahi, kutokana na rehma za Allah. Waman arada al-akhira, na yule ambaye atafanya matendo yake kwa kutaka malipo ya akhira, halafu wasaa laha, na akayafuatilia, laha, kuifuatilia hiyo akhira kweli kweli, wasaa laha, akaifuatilia akhira, saayaha, kuyafanya yale matendo ya kwenda kumsaidia akhira, wa huwa mu'minun, hali ya kuwa ni muumini, basi faulaika, hao, kana sa'yuhum, itakuwa matendo yao, juhudi zao, mashkura, zitakuwa ni zenye kulipwa, zitashukuriwa, manake zitalipwa. Waman arada al-akhirata, na yule ambaye atataka kwa matendo yake mema kulipwa akhira, wasaa laha, na akaihangaikia hiyo akhira, saayaha, kwa kuyafanya yale matendo ya akhira, basi faulaika, wa huwa mu'minu, lakini hali ya kuwa ni muumini, faulaika kana sa'yuhum, hao watakuwa sa'yuhum, juhudi zao, mashkura, zitalipwa, zitashukuriwa. Anasema waman qasada thawaba al-akhira, na yule aliyekusudia kupata thawabu, malipo ya akhira, bi'amali albirri, kwa matendo mema, wasaa laha, na akayafuatilia saayaha, matendo yake, alkhali, tena matendo hayo akayafanya hali ya kuwa alkhali, yameepukana kabisa, minarriyai, na ria, wasuma, na kutaka kusikikwa. Wa huwa mu'minun bima, na yeye akiwa ameamini, bima aujaba Allahu, kwa yale aliyowajibisha Allah al-imana, kuaminiwa bihi, mambo hayo. Faulaika, basi hao almuttasifuna, waliosifika au waliojipamba, bitilka sifati, kwa sifa hizo, kana sa'yuhum, basi itakuwa harakati zao au juhudi zao, makubulan inda Allah, zitapokelewa kwa Allah, wasayujazihim alaihi, na atakuja kuwalipa kwa matendo hayo. Waman qasada thawaba al-akhira, na yoyote atakayekusudia malipo ya akhira, bi'amali albirri, kwa matendo mema, akafanya matendo mema kwa kutaka kulipwa akhira, wasaa laha, na akaihangaikia saayaha, yale matendo ya akhira akayahangaikia kweli kweli kuyafanya, tena akayahangaikia katika hali alkhali, hali ya kuwa yameepukana kabisa minarriyai, hajafanya ria, wasuma, na kutaka watu wasikie, hakufanya hivyo. Wa huwa mu'minun bima aujaba, hali ya kuwa yeye ameamini, bima, kuamini yale ambayo aujaba Allahu al-imana bihi, ambayo Allah amewajibisha kuaminiwa mambo hayo. Faulaika almuttasifuna, basi hao waliosifika, bitilka sifati, kwa sifa hizo, kana sa'yuhum, itakuwa mambo yao, harakati zao, juhudi zao zitakuwa makbulan inda Allah, zitakubaliwa, zitapokelewa kwa Allah. Wasayujazihim, na atakuja kuwalipa alaihi, kwa matendo hayo. Kullan, kila mmoja, huyu anayetaka matendo ya akhera na huyu anayetaka kwa duniani, kila mmoja katika hawa, numiddu, sisi tunawapa misaada yetu duniani. Yani Allah duniani hakuchagua kwamba yeye awapa misaada wale tu wenye kumtii yeye. Hata wenye kumkufuru duniani numiddu, si tunawapa sapota, tunawapa misaada yetu, tunawapa nguvu. Kimkufuru Allah, Allah akupa kwa duniani. Kullan, kila mmoja katika hawa, huyu mwenye kutaka dunia na mwenye kutaka akhera, wote wawili sie numiddu, tunawapa misaada yetu. Haulai, hawa wenye kutaka dunia, wa haulai, na hawa kutaka akhera, wote hawa tunawasaidia min atai rabbika, kutokana na vipawa vya Mola wako. Allah wote awapa duniani, hachagui. Pamoja na kwamba tuliona kule nyuma Nabii Ibrahim alayhi salam, yeye hakutaka liwe hivyo, alimwambia Rabbi ijal hadha baladan amina, ufanye mji huu wa amani, lakini warzuku ahlahu min athamarati, waruzuku watu wake matunda mengi, lakini man amana min, wale tu walioamini. Allah akamwambia hapana, wa man kafara, mimi duniani sichagui hata mwenye kunikufuru. Allah hayuko kama wewe na mimi.
Wewe mtu akikuwa hakupendi, akuchukia, anakufanyia ukorofi, kila siku waomba apigwe na radi. Na kama kulikuwa atakuja na shida kwako, kuna siku unasema ehe, nilikuwa nakusubiri siku nyingi sana, nilikuwa nakuangalia tuna jeuri yako, uliona mie hunihitaji, si ndio? Leo umekuja, basi leo utakula ugaga wa meno, leo hupati kitu kwangu. Huwezi kumpa msaada wako. Allah hayuko hivyo, unamuasi na anakupa. Hapa twajifunza nini? Twajifunza kwamba duniani kumuona mtu maisha yake mazuri si kipimo cha kwamba huyu tayari apendeza kwa Allah, au kumuona mtu duniani maisha yake magumu si kipimo kwamba huyu kwa Allah achukiza. La, kwa sababu duniani Allah kulla numidu, sema wote sisi numidu, twawapa sisi, haulai hawa wa haulai na hawa, manake hawa wema na waovu wote twawapa. Min atai rabbika, katika vipawa vya Mola wako, katika utoaji Allah wote awapa. Wama kana atau rabbika, havikuwa vipawa vya Mola wako mahadhura, vyenye kunyimwa mtu duniani, hanyimwi mtu. Na ingekuwa Allah anyima da de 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 de, ingekuwa hakuna mtu tena duniani. Maana hata hao wema basi na hao wakera vile vile. Kuna baadhi ya wakati we ungenyimwa kula siku tatu tu ungekuwepo duniani, si ushajifia tu. Anasema kullan, kila mmoja katika hawa, numidu, tunawapa misaada, tunawapa sisi, haulai, hawa wema, wa haulai, na hawa waovu, au hawa waovu na hawa wema, sawa eh? Min atai rabbika, katika vipawa vya Mola wako. Wama kana atau rabbika mahdhura, na hakikuwa vipawa vya Mola wako vyenye kunyimwa mtu duniani. Allah hamnyimi mtu. Anasema nazidu kullan, sisi tunamzidishia kila mmoja, min hadhaini alfariqaini, katika haya makundi mawili, alfajir walbir, hili kundi la waovu na la wema, wote sisi tunawazidishia. Min atai rabbika, katika vipawa vya Mola wako, ayuha rasulu, ewe mtume, duna nkita, tena twawapa pasi na kuwakatishia. Wama kana atau rabbuka, haikuwa kipawa cha Mola wako fi dunia, duniani, mamnua, hazuiliwi mtu, hanyimwi mtu, an ahadi, kwa yoyote, barran kana au fajira, awe mwema au muovu, Allah hamjimi kwa duniani. Huko kunyimana huko mbeleni huko. Nazidu kullan, tunamzidishia kila mmoja, min hadhaini alfariqaini, katika haya makundi mawili, alfajiru walbarru, yani muovu na mwema. Min atai rabbika, katika vipawa vya Mola wako, ayuha rasulu, ewe mtume, tena twawapa duna nkitai, pasi na kuwakatishia. Wama kana atau rabbuk, haikuwa kipawa au utoaji wa Mola wake fi dunia, duniani, manua, haukuwa wenye kunyimwa, an ahadi, kunyimwa yoyote. Barran kana au fajira, awe mwema awe muovu, duniani hanyimwi. Undhur, hebu angalia basi Muhammad, kaifa faddalna ba'dahum, jinsi tulivyowatukuza tulivyowafadhilisha baadhi yao, ala baadhi, juu ya wengine, kwa mujibu wa riziki. Huyu kapewa zaidi, huyu kanyimwa kidogo, huyu kapunguziwa, huyu kapewa kamiminiwa. Yote haya tena haijalishi Allah atoa hivi, si kwamba kwa sababu huyu mwema sana ndo ampa sana, huyu muovu sana amnyima. Yawezekana muovu kweli kweli Allah akampa kipawa kikubwa kweli kweli katika riziki. Undhur, angalia Muhammadi, kaifa faddalna, jinsi tunavyowafadhilisha baadhahum, baadhi yao, ala baadhi, juu ya wengine. Basi walal akhira, akhira akbaru darajati, akhira ndio kutakuwa na daraja kubwa zaidi. Ikiwa unaona duniani kuna mtu unaambiwa huyu aitafuta kwa siku kipato chake 200, kuna mwingine kwa siku aingiza milioni 50, kuna mwingine kwa siku aingiza mabilioni, basi akhira kuna daraja kubwa zaidi. Ikiwa huku kuna mtu apata 200, akhira kuna mtu hapati hata 100, atakuwa tuko pamoja, mkosefu kabisa. Huku duniani mtu mkosefu atakosa ubwabwa, lakini maji atapata, atakunywa. Sasa akhera mtu akiwa fakiri hata maji ya kunywa hapati. Wa in yustaghathu bimai Wakitaka msaada kupewa maji, nughathu bima'i kalmuhli, wanapewa maji kama nshaba vile. Yashwi alwujuhu, akisogeza ngozi ya uso inababuka kabisa. Biisa sharabu wa saati muttafaqa. Kwa hiyo nasema undhur kaifa faddalna ba'dahum, angalia jinsi tulivyowafadhilisha baadhi yao ala baadhi, kwa wengine katika mambo ya riziki. Walal akhiratu, na akhira akbaru darajatin, kutakuwa na daraja kubwa zaidi. Wa akbaru tafdhila, na kutakuwa ufadhilishaji mkubwa zaidi, mtu anafadhilishwa kwa kupewa vipawa vikubwa kweli kweli. Akbar tafdhila, yani watakuwa na tafdhila kubwa sana. Allah tujalie. Taamal ayuha rasul, hebu zingatia ewe mtume, kaifa faddalna ba'dahum, jinsi tulivyowafadhilisha baadhi yao ala baadhi, kwa wengine, fi dunia, huku duniani, fi riziki, katika mambo ya riziki, wal maratibi, na daraja. Lakini walal akhiratu, na akhira, a'dhamu tafautan, kutakuwa na tofauti kubwa zaidi, fi darajati naimin, katika daraja za kineema, min alhayati dunia, kuliko haya maisha ya duniani yalivyo. Wa a'dham tafdhila, na kutakuwa na tafdhila kubwa zaidi. Kwa hiyo falyakhrisul mu'min, hebu na apapie muumini alaiha, kuipapia dua akhira, sio dunia, kwa sababu kuko daraja ndio kubwa zaidi. Taamal ayuha rasul, zingatia vizuri ewe mtume, kaifa faddalna ba'dahum, jinsi tulivyowafadhilisha baadhi yao ala baadhi, kuliko wengine, fi dunia, katika dunia, fi riziki, katika masuala ya vipato, wal maratibi, hata daraja. Unakuta huyu ana cheo kuliko mwingine, huyu ana nini, huyu ofisa, huyu nani, mwingine mburura torori, mwingine hata torori hana kuburura. Walal akhiratu, na akhira, a'dham tafautan, kutakuwa na tofauti kubwa zaidi, fi darajati naimin, katika hizo daraja za kineema, min alhayati dunia, kuliko tofauti iliyoko kwenye maisha ya dunia. Wa a'dham tafdhila, na kutakuwa na tafdhila, kufadhilishwa kuliko kuwa kukubwa zaidi. Kwa hiyo faliyahrisil mu'min, na apapie, ajihimize muumini, alaiha, kuyatafuta hizo fadhila za akhira. La taj'al ma'a Allahi ilahan akhar, usimfanye pamoja na Allah na muabudiwa mwingine. Fataquda madhmuman, utakuja kufika pahala uwe ni mwenye kulaumiwa, makhdhulan, hali ya kuwa umeachwa mkono kabisa. La taj'al ma'a Allahi, usimfanye au usifanye pamoja na Allah, usijaalie pamoja na Allah ilahan akhara, ukafanya na muabudiwa mwingine, ukawa na Mungu mwingine waabudu. Usifanye hivyo. Ukifanya hivyo, fatakuuda fa usababi au fatakuuda, utakuja kufika pahala madhumuma, ulaumiwe na kila mtu, makhadhula, na mwenye kuwachwa mkono. Allah atakuacha mkono, utakuwa huna wa kukutetea na kukusaidia. La tajal ayuha alabdu, usifanye weye mja maa Allahi, pamoja na Allah, maabudan akhara, muabudia mwingine, taabuduhu, ukawa ndio unamwabudu. Fatasiru, utakuja kuwa wewe madhumuma, mwenye kulaumiwa, inda Allah, mbele ya Allah, wa inda ibadihi salihin, na hata kwa waja wake wema watakulaumu. Tena la hamida laka, hakutakuwa na sifa ya kukusifiwa wewe, hauna. Tena makhdhula minhu, utaachwa mkono kutokana na Allah. La nasira laka, hautakuwa na wakukunusuru na kukutetea wewe. La taj'al ayuha alabdu, usijaalie ewe mja, ma Allah, pamoja na Allah, maabudan akhara, na muabudiwa mwingine, taabuduhu, wa kumwabudu wewe. Ukifanya hivyo, fatasira madhmuma, utakuwa wewe ni mwenye kulaumiwa, inda Allah, mbele ya Allah, wa inda ibadihi salihina, na kwa waja wake wema. La hamida laka, hautakuwa na sifa yoyote ya kusifika wewe. Makhadhulan min, utakuwa ni mwenye kuwachwa mkono kutokana na Allah. La nasira laka, hautapata wa kukunusuru na kukutetea. Wakadha rabbuka, amesha amrisha Mola wako. Wakadha rabbuka, amehukumu Mola wako.
Wakadha rabbuka, ameusia Mola wako. Kausia nini? Alla ta'budu illa iyyahu, kwamba musiabudie chochote ila yeye. Wabilwalidaini, na wazazi wawili kausia ihsana, wafanyiwe wema. Hapa mashehe twakwanga sana hapa. Hii usije ukaona watu tumeshika misafu hapa, tuko hapa na kofia nzuri zimefanya kitu gani, na pengine tuna ndevu kama za kwangu ukaona, lakini hapa shekhe wengi tunafeli hapa, au tushafeli kabisa. Allah atuongoze kwenye kuwafanyia wazazi nini? Ihsana. Hatuna ihsani kwa wazazi wetu, tuna ihsani kwa wake zetu, sio kwa wazazi wetu. Hapa mtu pengine ana siku tatu, ndo mcha Mungu huyo, hajamsalimia hata mzazi wake, sio kwenda kumwangalia, hata kwa kupiga simu ndo anayo, hajamsalimia kujua mama angu au baba angu hali gani, umeshindaje. Lakini kwa siku mara tatu anamuuliza mkewe, tena kalala naye usiku, asubuhi katoka kaenda kazini, akifika kazini tu anapiga simu, vipi, ushakunywa chai mke wangu? My honey, ushakunywa chai? Imekupita vizuri? Tupo eh? Auliza, chai ushakunywa? Ulipata vile vitumbua? Walileta vitumbua? Basi kuna jamaa hapo nimemwambia ataleta samaki mchana eh? Akifika mchana, vipi mke wangu eh? My pipi, tuko pamoja eh? Auliza, tupo eh? Ushakula? Lakini ikifika usiku, kama mfano hajarudi au kaenda sehemu pengine pahala siku mbili harudi, usiku lazima atachati naye, my oxygen, maana ndio uhai wake. Huna oxygen, huna uhai eti. Lakini wallahi hajamuuliza baba yake wala mama yake, mzee umekula lakini umeamkaje leo mzee wangu? Tukisema tuwaulizana humu, hatuulizani, msiogope, tupo eh? Na hata tukiulizana atasema uongo tu. Kimwambia shehe wewe ameshampigia mara nne leo, tupo, lakini sio kweli bwana. Lakini Allahu akbar, Allahu akbar, ya kukuta msikitini we, tena mavazi yako nisfi saki, nusu mundi, manake mtu wa sunna kweli kweli, wakati wajibu unaacha. Alhamisi na Jumatatu hazikukosi kufunga wewe, kablia baadia huzikosi wewe. Lakini sote sisi ukenda kwa wazee wetu, kama utafanya sensa, sijui mnaita sijui research, ukafanya kuamua hasa kupita tena hasa kwa maustadhi, wachiana mara na wale walaunga na wengineo, sisi ambao tuna maustadhi sisi, kama utafanya urisachi upite kwa wazee wa maustadhi na mashekhe ukawauliza na wakataka kukwambia ukweli, basi kila utakwambia ndo ustazi, ndo ustadhi. Hapa Ibilisi bwana katupiga ngwara kweli kweli. Wewe unajifanya mjanja kwenye kuswali, Ibilisi yeye ana tekniki, ajua kweli, ajua kwenye kuswali wewe wapenda sana kuswali, utaswali tu, lakini anakubomoa huku. Wakati wewe ukiwa wewe na mzazi wako hauna ihsani, swala zako, funga zako, chochote ukifanyacho hakina faida kwako. Kuna shekhe mmoja alikwenda kuombwa masomo na kijana mmoja, akamwambia sawa, mimi nitakufundisha, lakini lazima nikufanyie interview. Ukifaulu interview yangu, basi utakuwa mwanafunzi wangu, utasoma. Akamwambia shekhe, nifanyie. Akamwambia haya, mimi interview yangu ni ndogo tu. Ipi? Akaambia nataka uniletee mchanga wa peponi, ndio interview yangu.
Uniletee mchanga wa peponi. Ukiniletea huo, we tayari utakuwa umefaulu na utaanza masomo kwangu. Sasa akasema, shehe hutaki kunisomesha. Mchanga wa peponi utoa wapi mimi? Wewe bwana akataka kusomesha basi, lakini mchanga wa peponi mimi niutolee wapi? Akaondoka yule kijana akaenda kwao. Alipofika yuko mnyonge, maana ana hamu ya kusoma. Anakutana na mama yake, amuza, mwanangu mbona iko hivyo? Ambia, bwana kuna shehe kanivuruga. Shehe gani? Shehe fulani. Kakuvuruga vipi? Mimi nimekwenda kuomba masomo, ananipa masharti magumu, hataki kumfundisha. Kwa nini? Masharti gani? Ambia, kanambia nimpelekee mchanga wa peponi. Ambia, sasa mwanangu sharti kubwa hilo, mbona rahisi tu. Kaambia we nenda zako, na kesho ikifika muda kwenda kwa shehe kusoma, we njoo kwangu, mimi nakupa mchanga wa peponi. Ilipofika siku ya pili, muda umefika wa kwenda, kijana ambia mama, ule muda tayari. Akamwambia sawa. Mama katoka akakaa uwanjani, kasimama, naambia mwanangu njoo. Alipokuja ambia, si unaona hapa nimesimama? Haya, naona. Akanyanyua mguu. Akamwambia unaona hapo mguu, chota huo mchanga. Akachota, akamwambia mpelekeshe. Akenda kwa shekhe, alipofika ambia shekhe, nimekuja ule mchanga huu. Shekhe amuuliza, umeutoa wapi huu? Kamuza, huu bwana nimeutoa kwenye nyayo ya mama yangu. Akaambia umefaulu na utakuwa mwanafunzi wangu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema aljannatu tahta aqdami ummahatikum, pepo ziko chini ya nyayo. Kwa hiyo mridhishe mama apate kunyanyua mguu wake upate pepo, si ndio? Sisi shekhe twawaridhisha wake zetu, tuko pamoja eh? Halafu balaa nyingi twahangaika leo, utakuta kila mmoja alalamika kuhusiana na watoto. Sina maana ya kusema kwamba kila mwenye kulalamikia watoto kwamba amekumbana na hilo jambo. Wengine Allah tu awatahini, lakini wengi wetu ni kwamba Allah analipa. Jamani, kosa la kuwafanyia vibaya wazee Allah halivumilii. Mtume anasema dhambi ambayo Allah anaiharakisha kuiadhibu duniani basi ni dhambi ya uququl walidain. Anakuadhibu hapa hapa, tena adhabu yake basi anakuja kukulipia. Mama lazima, mzee lazima alipiwe na mtoto wako wewe. Yaani wewe ulivyoishi na wazee wako, na wewe wakwako watakuja kuishi kumlipia mzee wako zaidi. Ikiwa wewe ulikuwa ukiwatukana shekhe na utazaa watoto watakutukana, watakupigana vibao kabisa, halafu utakasirika watoto, pengine wewe mwenyewe ndivyo ulivyomfanyia mzazi wako. Tuna siku tatu hujasema wazazi wetu. Wewe utasema sasa wenyewe wazee wameanguka kufa. Eh bwana, wewe kashakufa na wewe una siku tatu utakomuombea dua hujamuombea. Hujenda kumtembelea na una siku tatu. Hii nasema tu, nasema siku tatu zinawatia hasira. Una miezi kama si mwaka. Tupo eh? Sio ameshawazika, alhamdulillah, ushawazika kumzika kwani ndio tayari ndo ya kwamba ndio ishakatika sila wako wewe na wewe. Natakiwa uende pale kaburini ukamtembelee, ukamuombee ombee dua. Una siku ngapi? Usinijibu, jijibu mwenyewe. Alafu hapo mbeba msafu mkubwa, shehe mkubwa, kama huna lolote. Wakadha rabbuka, Mola wako ameshaamrisha, kaamrisha Mola wako alla taabudu illa iyyahu, musimuabudu yoyote ila yeye. Baada ya ibada ameleta jambo la pili, wa bil walidaini ihsana. Naam, wakadha rabbuka, ameshaamrisha Mola wako au amehusia Mola wako au amehukumu Mola wako ya kwamba alla taabudu illa iyyahu, asiyemusiabudu yoyote zaidi yake yeye. Baada ya kuabudiwa Allah, jambo la pili, wa bil walidaini ihsana, wazazi wawili wafanyieni wema. Imma yablughanna, imma wakifikia wazazi wako, indaka, kwako, alkibara, wamefikia utu uzima, uzee, ahaduhuma, mmojawapo, au kilahuma, au wote wawili, shekhe, fala takul lahuma uffi, usiwagune.
Pengine mzee maskini kesha kuwa mzee, uzee una harufu, au sio kweli? Mzee hunuka au hanuki mzee? Mzee kawaida anuka, ndio mzee tena. Kizama kinywa tena anuka, hata kama piga mswaki, huo mwili wenyewe si ushachoka choka, si ndio eh? Sasa ukenda pale wasikia harufu ya mtu mzima tena ukafanya, usifanye hivyo. Yaani usimgune mzazi wako ile, usifanye. Tuulizane we na mie, tumekaa usifanye, we kushamwambia we dingi nini bwana wewe, alafu we mzee bwana wazeeka vibaya, fala takul lahuma ufi. Ile umetokea mzee kajinyea kajikojolea, basi usigune, umpata harufu usifanye hivyo. Wala tanharuhuma, wala usiwakaribie, siwatolee maneno. Si tushatolea maneno sana wazazi wetu, kilichobaki tutubie tu. Maana wazee kama wazee ni mtihani ambao Allah katupa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, raghima anfu raghima anfu raghima anfu rajuli, imekula hasara pua ya mtu mara tatu akasema. Akaulizwa nani ya Rasulullah? Akasema man adraka walidaihi ahaduhuma au kilahuma, atakayemdiriki mzazi wake mmoja au wote wawili, falam yudkhilahu aljanna, halafu wazee wasimuingize mtoto peponi. Umekula hasara kweli kweli. Jamani, wazee mpata kazi, wamehangaika kwa sababu yetu, na hili twalijua, si kwamba hatulijui, kwa sababu tayari sote ni wazee tushazaa. Wajijua mwenyewe unavyohangaika kwa sababu ya nani? Tena wasema saa nyingine wakasirika huko nyumbani, waambia bwana, msinileteza kuleta bwana, mi sina raha bwana, natoka Kombora mpaka Lala Unono kwa sababu yenu, mi kule yangu nisumbui bwana, ningetafuta pahala nkenda huko nkakalia mbali huko nkawaona. Wahangaika kwa sababu ya watoto, wajijua mwenyewe, jitizame. Kwa hiyo na wazee wako na wakwangu walihangaika zaidi ya hivyo, halafu leo huwathamini kwa sababu kafikia nini? Mtu mzima. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la yajzi waladun walida, hawezi mtoto kumlipa fadhila mzazi wake. Hata ukimwona ni washamba sana huyo mzee, we ndio bontauni, uko mjini sana, unapamba kweli kweli, pasi zinachinja, huwezi mtoto ukalipa fadhila za mzazi. Tuko pamoja eh? Kuna mtoto mmoja Allah alimruzuku uwezo na pia akaruzukiwa na imani ya wazazi wake, basi akawaambia wazee, mimi mmepata shida sana kwa ajili yangu bwana, kwa hiyo nataka nilipe. Na alikuwa na mzee mmoja tu wakati huo, babake. Yule mzee akamwambia, mwanangu we huwezi kunilipa mimi. Baba, nataka nikulipe. Akamwambia haya. Mtihani mmoja tu, hakwenda wa pili, kafeli. Ilipofika usiku, mzee amwambia mtoto wake wa kiume, alikuwa mtoto, anaambia baba, nataka nikalale na wewe leo kitandani kwako, nataka nilale kitandani kwako. Jamani, nataka ale, kabisa, hapana shida mzee, tulale na wewe. Haya, bakulala. Akamwambia sasa baba, mke wako mbona hayupo hapa? Nataka na mke wako tulale kitanda kimoja, mimi na wewe na mke wako. Ah, sema mzee sasa uhuni. Ah, uhuni vipi? Basi ikabidi akamwambia mke wake njoo, akakaa pale wakalala manguo nguo yake. Akamwambia sasa baba, nataka nyonyo la mke wako. Akamwambia mzee, kumbe wewe bwana muhuni bwana. Kashindwa hapo, ambia sasa mie wataka nilipa wewe, mie mke wangu ulikuwa nilipokuwa na mke wangu mama yako tulilala kitanda kimoja na wewe pamoja, tena saa nyingine mie nitaka kwenda safari, wewe walia wataka nyonyo, na nilikuwa nakuachia wamnyonya mke wangu, na mimi nataka nyonye mke wako.
Wakubali? Na mimi nataka nyonyo. Si ndio hivyo? Wewe tunao watoto, si tunaona huko nyumbani eh? Tena siku unaomwambia bwana hebu kamlaze kule shughuli, atalia, mtakwenda mchukua tu mwenyewe, mkumweke pale na pale. Wewe pengine utakwenda mjini, ushapanda gari mguu mmoja, mara washuka kwa sababu ya yeye ataka nyonyo anyonya. Kwamba na mimi nataka nyonyo la mke wako. Wewe ulimnyonya mke wangu, na mimi nataka ninyonye mke wako. Utasema uhuni eh? Hatuwezi kuwalipa fadhila wazee. Tena hasa mamama jamani. Maana pia mababa hatulipiki, lakini mamama wanzidi. Maana saa nyingine mtoto wa umma usiku tupo mwashirikiana kubembeleza bembeleza we, lakini kuna wakati baba hushindwa kidogo, akalipiga kidogo akapuliza prrr, lakini yeye ananyanyuka na kuta mara akatembea naye huku. Saa nyingine mtoto keshajikojolea keshajaa, sijui ndo pempasi ishajaa, au sio? Usiku wa manane mama yeye anyanyuka akenda akambadilisha akamnawisha. Wewe unakuwa watemgezo uko wapi? Sije kuwafanya kama humuoni tu, wafumba macho hivi. Wabilwalidaini ihsana. Halafu jamani, sisi maustadhi na mashekhe, narudia tena, ndiyo asilimia kubwa twenye kufeli kwenye hili. Saa nyingine kwa ufahamu wetu tu mbaya, na saa nyingine ni kwa sababu ya wazee wenyewe, mmojawapo anasababisha. Ni laana kubwa. Saa nyingine ni ufahamu wetu mbaya kivipi? Kwamba pengine mtoto ni ustadhi, kasoma, tena ye ni mtu wa sunna, pengine anajiita yeye salafi salihi, twafahamiana. Sasa mzee wake yeye mbida, mwanifahamu? Mzee wake nini? Mbida. Basi anamtolea maneno mzazi wake, tena anamgura kabisa, mzee bwana mkoro bwana, mzee yenyewe bida bwana yule. Huu ufahamu wako mbovu. Yule ni mzazi wako, hata kama ukimwona ni mbida awe kafiri, si ndio? Ni mzazi wako. Sheria haijakwambia umtupe, haijasema hivyo. Na wale mitume karibu wote walipata daraja kwa sababu ya wazazi zao. Ukisoma Qur'ani vizuri utakuta kwa mfano Allah anapozungumzia Nabii Yahya anasema wabarran biwalidayhi walam yaj'alhu jabbaran asiya. Yahya alikuwa ni barran alikuwa akiwafanyia sana wema wazazi wake na hakuwa jabari mwenye kuasi wazazi wake, hakuwa hivyo. Ukija kwenye Nabii Isa, Allah anasema wabarran biwalidati walam yaj'alni jabbaran shaqiya. Asema Allah, mimi kanihusia wa auswani bisalati wa zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati, pia kanihusia kumfanyia wema mzazi wangu wa kike, huyu ndo nilonaye. Tena walam yajalni jabbaran shaqiya, asema hakunifanya kuwa jabari muovu kwa mama yangu, sikuwa hivyo mimi. Ukija kwa Nuhu alayhi salam, Allah anasema rabbi ighfirli waliwalidayya, si ndio? Waliman dakhala baitiya mu'minan walilmu'minina walmu'minati wala tazidi dhalimina illa khasara. Sema Mola wangu ighfirli, nisamehe mimi na wazazi wangu. Awaombea dua. Wewe lini umeombea dua wazazi wako? Kazi kumuombea mketo, mashallah, Allah akubariki, hapa mmepatia bwanake. Yani dada, yani mimi hapa nimebahatika kweli, mashallah mashallah. Nabii Suleiman alayhi salam anasema rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya, Mola wangu niwezeshe kushukuru neema zako ulizonineemesha, lakini pia uniwezeshe kushukuru neema kuhusiana na wazazi wangu.
Wa an a'mala salihan tarda. Mitume hao wanaombea dua wazazi wao. Mimi na wewe mwisho lini umemwombea dua mzazi wako? Subiri hajafa, kwani mpaka afe? Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa injahadaka, sema tumemuhusia mwanadamu wazazi wake awafanyie wema. Wa injahadaka, wazazi ikitokea wanafanya juhudi, wanakulazimisha wewe, ala antushrika bi, unishirikishe. Kuna dhambi kubwa kuliko kumshirikisha Mungu? Hakuna kuliko hiyo. Sasa Allah sema huyo mzazi huyo awe mathalan anakufanya juhudi kukulazimisha kwamba ufanye shirki, unishirikishe. Allah anasema fala tutihuma, usiwatii kwenye kunishirikisha, lakini hajasema uwagure, uwakimbie na uwatolee maneno. Asema wasahibuhuma fi dunya ma. Kafiri huyo, haya huyu wewe wamhugura wamtolee kwa sababu eti mbidaa yeye. Ni ufahamu wako mbovu wa dini, na haya tunayo. Mzee gani bwana, mzee yenyewe mbidaa bwana, pengine asoma maulidi, pengine na we maulidi husomi, tupo eh? Bado ni mzazi wako. Kwa kweli tuna matatizo na wazazi zetu makubwa sana, na usalama hatutakuwa nao pindi ambapo wazazi wetu hawatakuwa radhi na sisi, na hawako radhi. Tupo eh? Yani vijana sisi watoto tuna tabia mbovu sana. Ndio kile alichokisema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojua na Sayyidina Jibril alaihi salam. Akija Jibril akijifanya kama vile mwanafunzi, kumbe kaja kuwafundisha watu dini. Pale alipomuuliza Uislamu ni nini, Mtume akamtajia Uislamu ni kitu ni kumwamini Allah, ni kutamka shahada mbili na kusimamisha sala, akataja. Akauzwa imani ni nini, akataja nguzo za imani. Ihsani ni nini, akamwambia ni kama kumwabudu Allah kama vile unamuona, kama humuoni ujue anakuona. Akamuuliza haya kiyama je lini? Akaambia kiyama hakuwa mwenye kuulizwa kuwa ajua zaidi kuliko muulizaji. Alifahamu, akabasi niambie dalili za kiyama. Akamwambia dalili ya kwanza, antalida al-amatu rabbataha, ni pale itapofikia mjakazi akamzaa nani? Bwana wake. Si ndio leo sote tumezaa mabwana, tumezaa nani? Mabwana. Kuna mzee gani anathubutu kumkanya mwanawe? Nani yupo? Tena hata umpelekee bwana mwanao ana moja asikitika, kusema akiri, lakini anaanzia wapi kwanza? Hawezi kumwambia, na mwambie uone wewe atakujia juu, manake yeye mbwana we. Kwa hiyo umezaa bwana wako na kiama tayari. Na ndio sasa hivi watoto wetu mabwana zetu, au sio? Na ndio ulimwengu utakavyo watufundisha tulee hivyo kwamba wale watoto wawe mabwana, sisi wazee tuwe nini? Chini kabisa. Ndio unakuta mtu ana mtoto afanya atakalo, na mzee si kwamba aridhika na yale, lakini aogopa hata kumwambia nyoko hawezi, na amwambie se aone. Antadil amatu rabbataha fala takul lahuma uffi, usiwambie wazazi wako ufi, usiwagune ile usifanye. Wala tanharuhuma, usiwatolee maneno. Si tushatoa sana maneno. Unaona we mzee yuko shamba hajasoma, we unsoma, we bwana mtu tena umechukua sayansi bwana, yeye hajafika hata darasa la pili bwana, basi wala usiwatolee maneno. Wakul lahuma qawlan karima, waambie maneno laini kabisa, maneno ya upole. Nani amwambia mwana? Nabii Ibrahim alayhi salam, nani hajui kwamba baba yake ni kafiri mushirikina, yeye ndio mtengeza waungu na akipita kuuza waungu, sote twajua eh? Lakini anamwambia ya abati la taabudi shaitan, anamwita ya abati, hajamwita ya kafir.
Au sio? Ya abati bitai ludhma bitai ta'dhim. Ya abati, ileteni ya utukuju, anamtukuza baba yangu, yate ya kutukuza ni mushirikina, lakini hajamwita we kafiri mkuu, hajamwita mimi na wewe, we mbida bwana. Halafu wataraji salama kwa Allah? Hakuna salama, eh? Cha msingi vijana wasema na sekondari, shehe tutubie tu. Yule ambaye wazee wako wako hai, basi akawaombe samahani kwa maneno ambayo amewatolea na kuwakwaza. Na kama yule aliyokuwa keshawazika kama mimi tena keshafanya hayo, basi ajitahidi kutubia kwa Allah na awaombee dua kila siku, alete toba kwa Mola wake. Kuna wengine wamewafukuza wazazi wao kwa sababu wa wake zao. Mke hataki kukaa na mzee wa mwenziwe, lakini ingekuwa wa kwake basi ingekaa naye. Na wazee wenyewe wanachangia laana hizi. Nimesema njia ya pili, Ibilisi anatupelekesha. Ibilisi anatupelekesha kwa kufanya hivi, kujiona mtu yuko sawa, akafika kumtolea maneno mzazi wake. Lakini wakati mwingine wazee wenyewe wasababisha maskini, mmoja wapo husababisha. Na hii hutokea kama vile ikitokea wazee wameachana, basi hutokezea baadhi ya asilimia kubwa sana, mzee mmoja wapo husababisha mtoto kumdharau nani? Mzazi wake, na kumtolea maneno na kutokumfanyia ihsani. Pengine wameachana, watoto wamechukuliwa na mama kwa mfano, basi watoto wale mama yule atakuwa akiwajenga maneno mabaya dhidi ya baba yao. Nyie mna baba nyie, si afadhali wa kwangu ndio kushamzika kama wake kamzika. Baba yenu lahunika tu huko, hana msaada wowote, si wa sabuni, si wa hivi, kaniacha na wewe mdogo toka huko kwenye ziwa, hanilete hicho. Sasa mineno haya wamwambie kwamba yeye ndio atakwenda kumfanya baba yake akupe, au kubwa ni kumjenga fikra mbovu na kumjenga itikadi mbaya, amchukie mzazi wake, na akishamchukia atakuwa na ihsani kwa mzazi wake. Wapo wengi wana hiyo imani, bwana mwenyewe hakunijali mimi nilipokuwa mzima, bwana mwenyewe naye hana habari na mzazi wake. Ewe ewe, tena ajiona yuko vipi? Yuko sahihi. Haya kayapokea kwa mzazi wake kwamba hakunijali mie mzee wangu bwana, kaniacha mdogo, hajanishughulikia. Sasa sawa, iwe hivyo, bado haijawa tiketi ya kwamba wewe umdharau mzazi wako, bado ni mzazi wako, wewe ndio ulipitia kwake. Na vile vile kinyume chake kwamba wameachana watoto pengine wamechukuliwa na baba, basi pia atajengwa tu mtoto yule imani mbaya dhidi ya mama yake. Nyie mna mama nyie, mama yenu wahunika tuko, alikusukumeni tokea wadogo, mimi nawalea mimi hapa. Tena akienda kwa shangazi maneno ni hayo, akienda kwa bibi maneno ni hayo, mpaka mtoto mwenye akili potofu. Watoto wenyewe wa matone hawa siku hizi, si mwajua watoto wa matone. Basi anaona kumbe mie mzazi wangu mamangu hakunijali bwana. Akimkuta mamake, we nini bwana, una lolote we? Tena taki bwana shauri yake atajua mwenyewe, mimi mwenyewe hakunijali, hakunishughulikia, alikuwa hana habari na mie. Wewe unafikiri utakuwa na usalama? Mwingine anapewa kasumba mwanga mama yako au babako, basi anaamua mtolee maneno, na hiyo ndio iko nyingi hiyo. Anamkimbia kwa sababu nani? Mwanga. Weye weye weye. Watu wengi wajua mwanga akimbiwa. Jamani, mwanga akimbiwi, wajipumbaza tu wewe, kwamba umeambiwa mzazi wako mwanga eti wamkimbia. Mwanga hakimbiwi, wala hakimbiwi hivyo mwanga. Mwanga akimbiwa kwa kufanya ibada sana na kwa kufanya dua sana, kuleta adhkari sana, si kwa kusema mie sendi kwa mama, sendi kwa baba, sendi kwetu.
Kwa sababu wanga watupu. Au wanga we hata usende, wakikutaka wao waweza kuja ulipo. Tena wala hawahangaiki kwamba watauliza wasipajue ukaapo. Tena wala hahitaji nauli yeye. Ana ndege yake, akiirusha airport kwao ile pa, basi itatua airport kwenye nyumba yako. Wajidanganya tu. Kwa hiyo kule kukimbia shekhe wajitesa bure tu. Na hiyo pia nkujihangaisha katika kuhangaika tu. Kama hataki kuhangaika, wamepewa uwezo na Allah. Allah akiwakubalia ana uwezo wa kufanya jambo huko uliko, ukenda mwenyewe nguo mkononi wewe. Kwani wangapi washakimbia kimbia, alafu unamkuta mtu anatiwa wazimu, akwambia enda kwao, tena nguo mkononi. Akifika watu wanachukua chakula chao. Wewe unatiwa imani mbovu, baba yako mwanga, mama yako mchai. Mimi wa kwangu nilikuwa nikiwaambia siku zote, sikuficheni. Nilikuwa nikiwaambia bwana we, msije mkakubali kuingia huko kwenye ngoma. Ni ukafiri. Nilikuwa nawaambia kusema kweli. Na kwa bahati nzuri nyie wazee wangu hamkusoma, lakini ni hamsa salawati. Hiyo hujui alhamdulillah, lakini sala haziwapiti. Jisikieni vibaya kwamba mtu aje akuharibieni ibada zenu, akutieni kwenye ukafiri, halafu kule kufanya kwenu ibada zote iziharibiwe kwa upumbavu kama huo. Lakini nilikuwa nawaambia ikitokezea mmeshindwa, mmeingia, msinde kutafuta watoto wa watu, anzeni na mie. Alo maisha haya alo, kwani wewe hapa duniani watafuta nini wewe? Pepo eh? Ha, pepo alo kuipata kwa hizi kunurikiza dururikiza shida vo. Lakini kama apatikana mtu akakudhulumu mara moja hivi, pepo ni kwa vijibwa. Lakini pepo uipate kwa kuswali shekhe. Ukiswali umpata 200, maana swala yenyewe ndio hiyo. Kwenye swala humo humo wakopa humo humo, waiba humo humo, sijui kama ndio malipo 50, sijui kama hata nusu shilingi wapata, ndio watia kwenye kibubuni mpaka zitimie za kupata pepo. Aka lini? Mimi napiga mfano sawa sawa na wewe umeweka ahadi wataka ununue ndege, alafu nitafuta kibubu kikubwa kila siku watia 100 100, utaimiliki lini ndege hiyo? Ndio ibada zenyewe. Kwa tuna ibada ngapi? Si ibada tatu tu. Ibada tatu tulizonazo sisi. Tunasali, au sio? Ramadhani twafunga, tupo, na kufika usiku tukabeba vitabu tukaja tukasoma. Ibada nyingine ipi? Hatujui, hatuna. Sasa we pepo ukaipate na wajua mwenyewe ufungavo, wafunga wenyewe huku watizama mizigo ya watu. Futari yenyewe ya kwenda kusomesha mtu, sema ngoja nikamsomeshe mtu mpate futari. Funga yenyewe ni hizo. Swala zenyewe ndio hizo. Ndani ya sala wapanga mipango ya kuiba umo umo. Kusoma kwenyewe wasinzia hapa darasani. Sasa hizo sababu upatazo kwenye ibada hizo ndio wadundurikiziwa kule ili ukapate nini? Pepo. Pepo ambayo ardhuha ka ardhi samai, upana wake kutoka ardhini mpaka mbinguni, aka waimiliki lini? Na Mtume anasema inna silata Allahi ghalia, pepo ghali vo. Sasa wewe ukiswali wapata hasabu ngapi? Miaka yenyewe unaishi sana kwa mujibu wa Mtume salama miaka 63. Kwenye 63 wewe ulianza kuandikiwa 15. Hii huku nyuma ulikuwa huandikiwi bado. Kweli unaweza ukapata thamani ya pepo kweli? Sasa akitokezea mtu kajifanya yeye ajua akakudhulumu nzwa, tupo hapa wewe una uhakika tu kama hukukufuru kwenda peponi. Kesha kusukuma peponi, waogopa nini wasiwakimbia wewe? Kumbe ni Ibilisi anatuingiza hivi ili tuwaasi wazazi wetu, akiwa ajua kwamba ukishaingia kwenye hiyo imani ya kuwakimbia wazazi wako, wewe huna salama, ni mfuasi wake motoni. Abudu utakapoabudu. Muda tayari, lakini wazazi wetu tuwafanyie wema. Tuje tuanze tena hii eh? Haya, inshallah. Shekhe anasema muda tayari, tuje tuanzie hapo hapo. Wakadha rabbuka, inshallah khair. Kama kuna swali.
Tuna mtihani mkubwa hapo. Baba, fanya ibada ufanyapo, lakini hapo twadondoka wengi wengi sana, unadondoka.
Pale
Aha.
makusudio hasa hapa anakusudiwa yule kafiri ambaye hana imani au inakuwa kuwaje kwamba ana pupa ya kuitafuta dunia, inakuwa kuwaje?
Hii haikusudiwi kafiri tu, hii ni amu, kwa sababu imekuja man, sawa eh? Man ni katika adawati al-umumia, kwa maana yoyote, awe Muislamu awe kafiri. Wapo Waislamu ati wanafanya kwa kupata duniani, si zile ria. Si wapo Waislamu wanapata fanya mambo kwa ajili ya ria, manake ndio wataka mali pa duniani, watu wakusifu, wataka watu wakuone, ndio wewe unataka malipo ya dunia wewe, ajalna, basi utasifiwa, ndio malipo yako uliyoyataka. Lakini akhera vipi? Hauna kitu. Kwa hiyo man arada, man yuridu la ajila, manake yoyote anayetaka kulipwa hapa duniani kwa tendo lako jema, basi utalipwa. Na zaidi hii sasa inawahusu Waislamu zaidi kuliko makafiri. Kafiri yeye akasitaki, hata hataki kulipwa akhera, halipwi akhera. Kafiri hata afanye kwa ajili nkalipwa akhera, hawezi kulipwa akhera, manake mpaka asilimu. Tuko pamoja eh? Yeye hata atie nia kwamba nafanya hili kwa ajili ya mpate radhi za Mungu nkapate akhera, hawezi kuipata madhali yeye ana kiziwizi cha kusilimu, hajasilimu. Kwa hiyo aya inazungumzia wote, lakini Waislamu ndio zaidi. Wallahu a'lam. Na hapo pia tunakuangishwa, na hapo pia ibilisi sio hapa tu kwenye wazee eh? Na hapa hizi sehemu, kuna sehemu ibilisi anatupiga mitama kweli kweli hapa kwenye kutaka malipo ya nini? Ya dunia. Asilimia kubwa hata sala zetu sisi shehe kusihi ntabu, kwa sababu zinaria. Swala zetu pia zina nini? Zinaria. Na ukitaka kujua kwamba wewe unaswali unaria, jiulize kipimo hichi hapa. Unaposwali nyumbani kwako na unapokuja kuswali msikitini ndio vile vile au kuna utofauti? Ikiwa ndio vile vile huna ria. Ikiwa ni tofauti, we una ria we. Na ukitizama tuna tofauti. Kiswali nyumbani kwako dakika 5 tu, Allahu akbar, sura yako idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Lakini ukija hapa alif lam ra tilka ayatul kitabi, tupo eh? Na kwenda na aya 50 100, yani kumbe uonekane, yaonekana kwamba wewe waswali wasimama sana vizuri. Ukiswali peke yako fupi tu, na yani tumegeuza kilivyo kisheria. Ukiswali peke yako ndio wewe piga refusha utakavyo, si ndio? Lakini ukiswali na watu fupisha fupisha, si ndio? Ukiswali na watu ndio unakuwa nini tena. Ukiambiwa mkali bwana Mtume kasoma kafu, je, wewe peke yako wasoma kafu ukiwa aona kuja kutudanganya hapa tu. Kuna kijana mmoja juzi moja tulikwenda sehemu, tulipita sehemu, kuna msikiti mmoja hapa hapa Unguja hapa, siutaji huo msikiti. Akaniambia, ustazi, unaona ule msikiti ule? Nikamwambia nauona. Anambia ule bwana mimi siswali tena ule. Nikamuuza kwa sema bwana wanaria wale. Nikamuuza kipi? Sema ehe, pale bwana kuna siku nilikuja tukaswali pale, sema nikamkuta imamu alitupiga kiraa kirefu mpaka mimi nikakaribia kutaka kutoka. Lakini asema imamu yule yule kuna siku nimeenda kuswali, kaja yeye kacherewa, nikasema leo sitaki nitoke, nitaka nimtizame. Asema katumia dakika 3 kisha anza kuswali. Swali peke yake. Sema nikajukuberia tu alonayo, mbona hakuswali urefu ule peke yake? Na kweli tunaria eh? Hicho kipimo cha ria, jipime tu wewe kwenye sala na sio kwenye sala tu, kwenye ibada zote, hata kwenye kusoma Qur'an. Je, ukikaa huko nyumbani kwako wasomaje? Soma tu alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fi. Lakini kwenye watu alif lam, balaki unapamba kweli kweli. Qur'ani atakaipambwe popote. Tuko pamoja eh?
Lakini mbona wapamba kwenye watu tu, kwa peke yako hupambi? Maana yake inaonekana wataka usifiwe. Tupo jamani? Wallahu a'lam.
Kidogo tu kuna watu wengine tunawaona wanawapeleka wazazi wao nyumba za wazazi
Nyumba za wazee.
za wazee. Sasa inawezekana pengine kwa shughuli zao wao pengine si wakazi hapa, na pengine hawana mtu wa sasa hapa ile mtoto hukumu iko vipi? Mtoto kama huyu?
Huyu mtoto ndo huyo aliokosa ihsani kwa wazazi wake. Ndio mtu aliokosa ihsani kwa wazazi wake. Haiwezekani kabisa wewe una mzazi wako eti ukampeleke nyumba za wazee akalelewe. Watu waona wafanya ndivyo, na kuna wengine walea wenye wao watoto wazee wao, lakini mzee wake aumwa, enda mchukua mfanyakazi aje afanyeje, amshughulikie mzee. Mtu ajiona akafanya ndivyo, basi we mtu wa mbali aje amnawishe, washindwa kumnawisha mwenyewe mzazi wako? Si utafahamiana uzuri? Lipi zuri na yule mzee sasa, kati ya kumkodia mtu hata kama wampa mshahara mzito, tupo anachukua nguo za mzee kesha zinyea, enda afua, saa nyingine asema mzee nakwambia laje, kazi yake nkula tu, tupo na kwenda kuchezea mwenyewe vinyesi hivi, lipi zuri zaidi? Na shekhe, hicho unachokisema ni kweli. Sisi kuna mwaka ule, mwaka juzi, kama baada ya mwaka huu uliopita nyuma, tulifanya ziara kama ni taasisi, tukenda pale kwa Sebleni pale, ilikuwa ni Ramadhani, kwenda kuwatembelea pale. Katika tulipokwenda pale, tulikuta katika wazee ambao tuliwahi kuwafanyia maswali na mahojiano, tuliwatembelea, hakuna hata mzee mmoja aliyesema mie sina mtoto, hayupo. Wote sema mie nao wanangu, lakini wanangu hawanijali, naona bora hapa, maana hapa nasikia raha, maana nashukuru Dr. Mwinyi katu, na kweli bwana kawaekea mazingira mazuri, kila mzee kaikwa bonge la TV, tupo na siku ikifika, yani Wasafi na mlo mzuri sana. Unasema hapa tunajisikia raha. Nilipokuwa nyumbani mwanangu kila siku anitukana, kila siku anitolea maneno. Maneno ni hayo, ni kwa sababu watu hawajui nini thamani ya mzee. Huwezi kumpeleka. Sijasema kwamba wale kule nini, wale ile kujengwa ile ni raha sana, kwa sababu kuna watu ndo hawawataki wazee wao, basi wanalelewa. Lakini mtu ambaye amjua mzazi wake na anam